Ni ajira. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza kwa kuendelea kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmecheza na hii timu ya Morocco, kwa kweli ni timu kubwa ambayo mmecheza nayo, na niseme kwamba mmejitahidi. Kama ni kujitahidi, mmejitahidi. Hadi hatua ya kucheza nao kwa kweli mmejitahidi. Na sisi tunazidi kuwapa moyo kwa sababu tunajua mbeleni kuna mechi nyingine na Uganda. Kwa tunazidi kuwapa moyo, mmecheza vizuri, ni kweli. Magoli ni matokeo. Magoli ni matokeo. Cha msingi kwanza ni kuingia uwanjani na kucheza. Na mmekuwa mkiendelea kutuheshimisha. Manake zipo timu zingine hazijafikia level hiyo. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo, keep it up, keep it up. Mpo vizuri, mpo vizuri, msivunjike moyo, msivunjike moyo. Safari ijayo tunamshukuru Mungu mambo yatakwenda vizuri. Leo matokeo tumeyaona wote, lakini msivunjike moyo. Hapo tunaendelea kusonga mbele. Tunaendelea kusonga mbele. Tuko pamoja. Simba oye!
Oye.
Yaani tumekuja kuwatia moyo, mko vizuri, mmecheza vizuri na taifa, serikali iko pamoja na nyinyi. Serikali iko pamoja na ninyi na tunaendelea kukarabati viwanja kama ilivyo kawaida yetu na kama ilivyo ada. Hata huu uwanja wetu wa hapa tutakuendelea kukarabati, tutahakikisha viti vimekaa sawa, kuna viti vinacheza cheza, tutakwenda kuvitight. Tuna mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tasnia hii ya michezo hususan football Tanzania tunakwenda kuendelea kupeperusha bendera yetu. Kwa hiyo tuko hapa kuwapongeza, kuwatakieni heri. Safari ijayo I'm sure tushajua formula zao, tushajua methodology zao. Kwa hiyo mechi ijayo hiyo lazima tunakwenda kuijibu, si ndio? Mechi ijayo lazima tunaijibu, maana leo tumeshajua formula zao na style na nini. Kwa hiyo I'm sure safari ijayo tunakwenda kuwajibu. Kwa kweli kama waziri mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, niseme taifa limedhamiria, na sasa hivi hata upande wa bajeti tunakwenda kuongeza bajeti ya wizara hii, na tayari tuna mikakati ya kutosha. Leo asubuhi nilikuwa pale Kawe, tunatengeneza Arena Sports mahali pale, viwanja vya michezo mbalimbali ya ndani, lakini pia viwanja vya nje. Zoezi linaendelea kule Kigamboni, na kesho mchana nitakuwa Chamazi pale pia CECAFA. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuweka wizara maalum inayoshughulika na masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Nchi zingine hawana hata hiyo wizara, lakini sisi tuna vijana wa kutosha. Kwa hiyo ndio maana rais wetu mpendwa ametuwekea wizara maalum ambayo inaangalia maslahi. Kwa hiyo tuko hapa kwa kweli kuwapongeza vijana wetu, mmecheza, tumewaona mmecheza vizuri, hamna kuvunjika moyo. Kazi iendelee.
Iendelee.
Mheshimiwa Waziri, kwanza tukushukuru kwa maneno yako ya kututia moyo. Naomba turuhusu kwa ruhusa yako tumkaribishe pia msemaji wa serikali ili azungumze machache.
Kabisa.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Waziri.
Karibu, karibu, ruksa.
Asante.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri alikuwa ameshamaliza. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi niwapongeze sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa kweli tunaona maendeleo kwenye michezo. Simba oye!
Oi.
Simba nguvu moja, Simba!
Oi.
Hawa wachezaji changamkeni, nyinyi sio wenzenu, tumechangamka. Simba Manula, Simba nguvu moja, au sio?
Nguvu moja.
Sisi tunawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, hongereni sana. Tunaamini kwamba Simba timu kubwa, hilo halina ubishi.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Na mpira uliocheza leo, sisi tunaocheza mpira tunajua maana yake ni nini.
Yes.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wachezaji, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana. Ameweka ile zawadi, lengo lake pamoja na kwamba ananunua hayo magoli mtakayokuwa mnayafunga kwenye mechi zijazo. Najua tarehe 25 mnacheza na Vipers na mtaendelea kucheza mechi zingine, lakini lengo lake hasa anataka mcheze sana, kwa sababu nyie mnapeperusha bendera ya nchi. Sawa? Achaneni na ile siasa zetu za hapa ndani, nyinyi mnapeperusha bendera ya nchi. Na kazi leo mmeonesha. Vipers tunawaweza, hatuwawezi, tunawaweza.
Tunawaweza.
Vipers tunawaweza, hatuwawezi.
Tunawaweza.
Basi twende tukawatandike tarehe 25 na tutasonga mbele. Mpira unadunda, chochote kinaweza kutokea. Sawa sawa jamani. Tusivunjike moyo, tuendelee. Coach, thank you so much. Mwalimu Juma. Asante sana.
Kila la heri, asanteni sana ndugu zangu wachezaji.
Asante.
Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana, tuko pamoja na mimi nitakuwepo kwenye mechi zenu zote.
Yeah, asante sana. Super. Asante.
Hongereni sana, hongereni sana. Hongereni sana.